Unaamua kumwachia huyo baba mwenye nyumba vyombo vyangu. Unajua thamani ya vyombo vyangu au? Unavijua nakuuliza?
Sasa dada, mimi ningefanyaje? Pale yenyewe alikuja kunichukua nikanichukua wangu wangu yani.
Kwa hiyo wewe unamwogopa baba mwenye nyumba au?
Hi, wewe unaongea tu. Mimi nilikaa nyuma ya mnazi. Hata sijui kana unaje yani. Nashangaa tu mtu ananitaja jina. Toka kwa nyuma, toka yani katoka kwa nyuma ya mnazi, yani mpaka mimi nikashtuka yani.
Sasa nasema hivi, ngoja ngoja nije, hajanijua akili yangu. Na atanijua mimi ni nani.
Dada.
Osiri NZITO.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Za saa hizi.
Safi, vipi?
Bila shaka wewe ndo mwenye hichi chumba.
Ndo mimi ndio.
Hicho chumba kilikuwa cha kwangu. Na nilimwachia mdogo wangu akakaa hapa, nikamwachia na vyombo vyangu. Sasa nasikia kwamba baba mwenye nyumba kaja akachukua vyombo vya mdogo wangu kakupatia wewe na kakuingiza kwenye hichi chumba unakaa wewe. Sasa nachotaka, naomba vyombo vyangu, sitaki maneno mengi. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Ila sasa hebu jaribu kuwa mstaarabu basi.
Ustaarabu gani unaotaka kakangu?
Naomba nisikilize. Nimekusikiliza vizuri, umeongea vizuri, umemaliza. Na mimi naomba unisikilize. Sawa? Unijui? Sikujui. Sawa? Hivyo vyombo mlikabidhiana wewe na mwenye nyumba, sio mimi. Kwa hiyo ninachokuomba kiustaarabu tu dadangu, naomba mfate mwenye nyumba umwambie maswala yako wewe. Lakini haya ambayo unaniambia mimi sasa hivi siyajui. Na mimi siwezi nikakupa vyombo wewe bila idhini ya mwenye nyumba, kwa sababu vyombo amenikabidhi mwenye nyumba. Sijui umenielewa vizuri dadangu?
Unasikia? Mimi siwezi kukuvumilia eti nimvumilie baba mwenye nyumba aje na vyombo ni vya kwangu. Sijui unanielewa?
Kukuelewa nimekuelewa, lakini mimi siwezi nikatoa vyombo kukupa wewe.
Unasemaje wewe? Hivi unanijua? Unanijua nakwambia wewe unanijua?
Ah, dada. Mwache. Mnakuja kwa sababu gani?
Kwa hiyo na umefurahia sana vyombo vyangu kukaa kwa huyu kaka au?
Sio kufurahi ndio kuja kwenye nyumba za watu kama hivi, nyumba za watu kuanzisha ugomvi ndio nini sasa dada kama hivi?
Nimekwambia hivi na wewe unafurahia. Sasa kama unafurahia kwa nini ulikuja kuniambia kwamba baba mwenye nyumba akakutoa vyombo akampatia huyu kaka?
Sasa ndio nani kwa mimi ndio ndugu yangu uliobakia, lazima nije kuelezea shida zangu.
Sasa kama unakuja kunielezea kwa nini unakuja kumtetea huyu sasa?
Ndio sio kuja kuanzisha ugomvi kwenye nyumba za watu dada.
Sasa unasikia? Kwa taarifa yako, unachotaka vyombo vyangu. Na sijali kama wewe ni kakaangu wala kama ni mdogo wangu, unachotaka vyombo vyangu. Sijui unanielewa?
Ndugu yangu nimekuita. Kuita kwangu bwana, kuna matatizo yametokea. Kuna dada mmoja amekuja hapa, mimi simfahamu. Amekuja hapa anadai kwamba alikuwa anakaa katika kile chumba ambacho ninachoishi mimi.
Ndio.
Umeona? Na akaongea vitu vingi sana. Anadai kwamba kuna vyombo sijui ambavyo alimwachia mdogo wake ambavyo vile ulivyonipa wewe. Kiukweli kanilazimisha sana nimpe. Alikuwa anavihitaji, lakini mimi sijaweza kumpa vile vyombo. Kiukweli kanitukana sana.
Sasa sikia nikwambie. Hivyo vitu nimekabidhi mimi.
Ndio.
Na mimi ndo mwenye nyumba yako. Asije kakusumbua mtu yoyote yule. Kwanza kinazi umezingua sana. Mimi wangefika hapa mimi ungenipigia simu, mimi ningefika hapa. Kwa sababu ile yenyewe mimi hawajanipa. Kwa hiyo wanapokuja kudai hivyo vyombo na mama nataka nisipate chochote kabisa. Kwa hiyo mimi kupata vyangu hivyo vyombo na fidia ile hela yangu japo havijafikia kwa hela yangu na wadai. Lakini kidogo afadhali kuliko kukosa kabisa.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo siku nyingine kwanza wakija hapa nipigie simu, afu mimi nitakuja kuonana nao hapa. Kwa sababu naona wanatafuta mengine sasa.
Yaani nilitamani nifanye hivyo, lakini sasa nikiangalia simu yangu ilikuwa haina charge.
Namba yangu unao, ungenibipu, mimi nakupigia. Wewe ni bipu tu au nitumie SMS bwana, wamefika hapa, mimi ningekuja hapa.
Yaani nikianzisha timbwili hapa. Unajua ningeanzisha timbwili hapa? Mimi hela wangetoa. Vyombo wangevipata lakini hela wangeitoa. Sababu mimi nimewachia hela yangu wale. Ni maana ndio nimekatazia hivi vyombo ili nifidie ile hela. Sijui umenielewa.
Aha. Na ndio maana akaja speed speed sana.
Ah, shenzi tu achana nao wana wewe, achana. Mimi ndio nilokabidhi hivyo vyombo. Usivitoe, tumia vyombo tena kuwa na amani, asikusumbue mtu yoyote yule. Sijui umenielewa.
Ah, sawa, mimi nimekuelewa.
Basi hilo limeisha. Si ndio hilo tu?
Haina shida ndugu yangu, ni hilo tu.
Basi sawa, wacha mimi niende.
Ah, poa, karibu sana.
Asante.
Vipi? Safi kwema? Fresh za huko.
Fresh.
Habari yako sasa?
Salama sijui wewe.
Safi. Vipi bwana?
Oh. Kakaangu.
Kaka, asante kwa kunifahamisha.
Hajaoa sema hajaojea ukishinda, achana naye.
Acha mambo yako wewe.
Dume zima hujaoa mpaka leo.
Vipi mdogo wangu, mbona tuonani?
Ah, mimi nipo brother.
Umekaa kimya sana, hata simu rafiki yangu. Eh?
Si unajua mdogo wako ugaigai mwingi ko. Nyumbani pale bi mkubwa kama kazingua zingua nini kama kidogo nijikataa.
Sema sio maisha hayo. Natakiwa tuwasiliane. Hivi una habari kama ndugu yako Najma anaumwa?
Najma.
Najma huyo wewe unamjua wewe. Alizidiwa vibaya mno. Hivi mimi ndo nimehangaika kumpeleka hospitali. Nimeenda kila hospitali, tatizo halionekani. Bahati nzuri kidogo nikaenda kwa mtaalamu. Ndo saizi kapewa dawa anatumia tumia kidogo afadhali. Yupo nyumbani pale amelala tu.
Tatizo lako brother unitafuti. Ila fresh mimi nitatibuka huko nyumbani.
Poa, haina noma. Nenda utamkuta kule. Sawa? Mimi naelekea zangu juu.
Basi poa.
Fresh. Poa.
Mnyama.
Poa.
Vipi sister?
Poa mdogo wangu vipi?
Niko poa, hivi ndo nilikuwa nakuja nyumbani nikuone.
Wewe acha tu mdogo wangu, nilikuwa naumwa.
Pole sana na pia nisamehe kwa sababu nilikuwa sijui chochote. Hivi nimekutana na brother hapo Kinazi, amenichana makavu, hivi ndo nikasema ngoja nije nikuone kabisa.
Haya, usijali, hapa ndo nilikuwa namsindikiza shoga yangu huyu. Shoga yangu, huyu mdogo wangu baada ya kakangu yule Kinazi, nafuata mimi. Baada ya mimi ndo huyu mdogo wangu anaitwa Lavu, ila tunapenda kutumia jina la Papi Papi.
Wow, nimefurahi kukufahamu.
Haya, ndo nilikuwa namsindikiza rafiki yangu. Haya, baadaye shoga yangu, acha niondoke na ndugu zangu. Si unajua mkuja kuniona.
Bye.
Poa, tutawasiliana baadaye. Haya, karibuni nyumbani.
Asante sister.
Mimi nikachukue mkeka tuje tukae.
Mkeka nini sister? Hapa hapa panatosha.
Kweli mtakaa hapo?
Panatosha bwana.
Haya, karibuni.
We baba we, afadhali nilivyokuwa nasubiri. Za saizi Afadhali hata nilivyokuona.
Salama.
Nimeenda nyumbani kwako kote nimekutafuta umekosa. Sasa kaka, kilichonileta hapa, nimepata habari umemfukuza mdogo wangu na umemweka mkaka mwingine ambaye hata simjui. Sasa kwa taarifa yako, nachotaka vyombo vyangu.
Mdogo wangu, umeshindwa hata kuja kuniona wewe mdogo wangu, kweli hivyo?
Hapana sister, majukumu ya hapa na pale. Si unajua mdogo wako na mishemishe nyingi zile za ajabu ajabu. Ila ningepata taarifa mapema, mimi ningekuja.
Vyombo vyako vipo pale kwa sababu ya mimi kutokupata kodi yangu. Naomba unielewe kwa hilo. Mtakaponiletea pesa yangu ndio mtakapokuja kuchukua vyombo vyenu. Tofauti na hapo nimemaliza. Tena usinijue.
Haya tu mdogo wangu, ila angalia mambo unayofanya.
Pole kwa changamoto.
Shapoa.
Tatizo mdogo wako usela mwingi. Anaendekeza usela kuliko kitu chengine, mbishi.
Acha jao basi. Sikiliza sisi.
Acha jao nini wakati mwenzio anaongea ukweli? Acha hayo mdogo wangu, dunia hii. We haya, utavamia vitu vingine sivyo, utakutana na vitu.
Vyombo hampati. Nimemaliza.
Nasema nataka vyombo vyangu.
Nimemaliza.
Unavijua nimevinunua shilingi ngapi?
Sikiliza sisi. Kwa kuwa nimekuja hapa ghafla ghafla. Niangalie tu. Ukweli ndio huo. Nakusave basi hata kwa panado nini, si unajua. Ngoja mimi nikaseti seti huko mipango, naweza nikarudi kwa wakati mwingine.
Haya poa, nakushukuru mdogo wangu.
Poa.
Haya, ila jiangalie uko unapoenda.
Baridi.
Haya, sisi tunaondoka mgonjwa.
Haya, mimi hata siwasindikizi.
Ugua pole.
Haya, mimi nishapoa.
Dada Nei, nimekuja kukupa umbea. Na sio umbea tu, ni onyo. Yule baba yako mwenye nyumba yule sio mtu mzuri.
Nini?
Sio mtu mzuri. Mchawi.
Ndio maana siku ile nilikuwa naongea naye akawa anajisheua sana, anajiamini, anaongea vitu vya ajabu ajabu.
Nengeneka tu akuloge shoga yangu.
Nitakuwa makini sana mdogo wangu.
Nimekuja tu kuletea umbea ninaondoka shoga yangu.
Haya poa shoga yangu, asante.
Haya.
Alo ndugu yangu Kinazi. Na katatizo hapa, nilikuwa nakuomba mara moja ufike hapa. Na kashida. Wai haraka ndugu yangu. Na matatizo kidogo. Wai ndugu yangu wai.
Oh, eh, eh,
Kikoti Music.
Oh, siri siri nzito, oh. Siri nzito.
Karibu ndugu yangu, karibu, karibu.
Asante.
Karibu.
Vipi ndugu yangu? Za hapa.
Salama.
Vipi maendeleo?
Sawa kabisa.
Maana umenitia pressure ndugu yangu. Haya, una matatizo gani tena?
Ndugu yangu matatizo ninayo ndugu yangu.
Yepi?
Karika kazi ndugu yangu, karika kazi. Karika kazi kengine. Ndugu yangu nimetumuliwa na uli mwenzangu.
Wewe. Ile kazi uliokuwa unafanya ya ulinzi ile?
Ndiyo baba.
Tatizo lilikuwa ni nini?
Oh, eh, eh,
Kikoti Music.
Oh, siri siri nzito, oh. Siri nzito.
Tatizo ni changamoto. Usi unajua tuna changamoto, ni binadamu sisi bana. Tuna matatizo. Kila binadamu.
Au umeiba?
Hapana ndugu yangu, yani sinaga mchezo huo kabisa. Sinaga mchezo huo. Sinaga mchezo huo.
Du.
Kwa kweli ndugu yangu, nimefukuzwa na sijui nitashika mti gani hapa mjini.
Pole sana ndugu yangu.
Nakushukuru. Lakini ndio hivyo ndugu yangu. Ndio hivyo ndugu yangu. Sina pa kwenda, sijui nitakula nini mjini hapa. Wewe mwenyewe unaona.
Ni kweli. Lakini unajua hapa mjini Kazi ni ngumu sana kuzipata.
Ndio. Kweli.
Ila anyway, naomba nipe muda kidogo.
Sawa sawa ewa ndugu.
Nitajaribu kukutafutia tafutia. Sawa?
Sawa sawa ndugu yangu.
Kuna rafiki yangu mmoja hivi nitajaribu kuongea naye.
Ndio wawa, nitakushukuru.
Kwa sababu ni mtu tu mwenye pesa zake, kwa hiyo usijali.
Sawa sawa ndugu yangu, tuko
Kama atahitaji kijana nitakuchukua.
sawa sawa ndugu yangu, tuko pamoja. Sawa sawa ndugu yangu.
Basi kuwa na amani ndugu yangu, usijali.
Sawa sawa ndugu yangu. Sawa sawa, asante.
Pole sana. Haya, asante sana.
Siri nzito, oh, oh. Yaliyojificha, yaliyojificha yasikie kwa mwenzako, kama hujui utajuta isee. Yaliyojificha, yaliyojificha, yaliyojificha yasikie tu kwa jirani eh, eh. Nimezunguka kote kutafuta, lakini bado sijapata. Nasubiri labda anipe Maulana. Siri nzito, siri nzito, siri nzito, siri nzito.
Wewe binti, wewe binti. Wewe binti wewe. Naona unanifuatilia sana. Na yote unayazungumza kuhusu mimi, mimi nayapata. Huu mdomo wako na kauli zako zitakuponza. Sitaki unifuatilie. Takupoteza mara moja. Sinaga mchezo mimi. Sijui umenielewa hapo, na sitarudia tena. Nimemaliza.
Ina maana maneno yale nilikuwa naongea siku ile alinisikia? Ama kweli mchawi.
Mm-hmm. Oh, eh, eh, mm.
Kikoti Music.
Oh, siri, siri nzito, oh. Siri nzito, oh, oh. Mm. Yaliyojificha, yaliyojificha yasikie kwa mwenzako, kama hujui utajuta isee. Yaliyojificha, yaliyojificha, yaliyojificha yasikie tu kwa jirani eh, eh.